Inawezekana katika mafunzo yaliyofundishwa na Uongozi Institute, kwa mimi namuona kama role model wangu atakuwa ni Kanyasu, kwa sababu namuona kabisa sasa hivi amekaa kiuongozi kweli kweli, tofauti nilivyokuwa nikimfahamu huko nyuma. Kwa na sisi wengine ambao hatukupita huko, tukipata walau hizo siku mbili, tunaweza na sisi tukapata kitu, tukajua ni wakati gani wa kusema nini. Kwa hiyo hili nataka nilisisitize kwa msisitizo wa aina yake.
Muombe Mheshimiwa Waziri kimpendeza kamati hii aitafutie kama siku mbili hivi. Alafu yuko mama mmoja nimemsahau jina, alikuwa anatufundisha nadhani ni emotional control. Yes. Yaani awapitishe tu kama siku mbili hivi. Alafu atatusaidia sana kujua ukiwa kwenye mkutano jamaa akisimama akakutukana utafanyaje. Yaani nadhani ni moja ya very interesting module ambayo ukiingia hutatoka darasani. Na natamani sana mheshimiwa, yani isiwe hii, yani iwepo, yani watu wakae kabisa watulie ili waweze kuenjoy hiyo kitu.
Sisi tuko tayari kuendelea kukutana na kamati, na hata kama ni kuhakikisha tunatengeneza vikao vingine vya mafunzo kwa kamati hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshatoa maelekezo kwa Uongozi Institute, na ikiwezekana hata safari hii kama tukipata fursa tukutane na wajumbe wa kamati, kwa sababu tukikutana nao tuna uwezo pia kwa wataalam na wabobezi walioko kwenye taasisi wanaweza kuleta maarifa pia kwenye kamati, na kamati ikaendelea kuwa bora na ikaendelea kufanya kazi zake vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo tuko tayari kabisa na tunaweza tukalifanya haraka sana pale ambapo mtakuwa mmetupa maelekezo.
Tumekuwa na awamu ya tano ya programu ya stashahada ya uzamili inayoendeshwa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Aalto cha nchini Finland, na hii programu ilitekelezwa na kukamilika mwezi Mei mwaka 2022. Programu hii imenufaisha baadhi ya waheshimiwa wabunge walio katika kamati hii, akiwepo Mheshimiwa Kanyasu na waheshimiwa wengine, ambao tunampongeza Mheshimiwa Kanyasu kwa kuwa sehemu ya mafunzo haya ya muda mrefu ya mwaka mzima. Mafunzo haya yamejikita kwenye masuala ya uongozi wa matokeo, ubunifu, kuandaa mpango mkakati na utekelezaji wake, mawasiliano yenye tija, usimamizi wa rasilimali watu na jinsi ya kuongoza mabadiliko au inaitwa change management.
Kazi iendelee.